Jumatano ya Agasti 22, 2018, klabu ya Simba ilicheza mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2018-2019 dhidi ya Tanzania Prisons uwanja Taifa Dar es Salaam. Simba ilicheza mchezo huo na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Meddie Kagere dakika ya pili, lakini maneno yamekuwa mengi baada ya Simba kupata ushindi finyu dhidi ya Tanzania Prisons. Wengine wakienda mbali zaidi na kuikosoa Simba kuwa kuweka kwake kambi Uturuki hakujasaidia timu chochote, kwani wameshindwa kupata matokeo mazuri na timu ambayo iliweka kambi Zanzibar, timu ambayo baadhi ya watu wanaita dhaifu. Baada ya maneno kuwa mengi, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameamua kuwafungukia wale ambao wanakosoa ushindi wa goli 1-0 wa Simba, wakiamini kwamba Simba alipaswa kupata ushindi zaidi. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya: Salamu, wakati mwingine najiuliza nini wanadamu wanataka, hasa washabiki wa mpira. Nimetalii kidogo kwenye magrupu machache ya wana Simba kwenye WhatsApp. Nimeshangaa baadhi yetu kutoridhika na ushindi wa leo wa goli 1 dhidi ya Tanzania Prisons. Wengine kwenye Instagram wanafika mbali zaidi, eti mfumo wa kocha haufai. Guys, mpira ni sayansi kubwa kuliko kwenda mwezini au daktari kumfanyia upasuaji wa kichwa mtu. Ukubwa wa sayansi hii ni kwamba hujui mpinzani wako kajipangaje, hujui kama siku hiyo wachezaji wako watacheza kwa kiwango gani. Lakini kubwa sayansi hii haina jawabu la moja kwa moja kama ilivyo hesabu. Hisabati 3 mara 3 ni 9 tu. Hata kukotoe vipi, huku kwetu kwenye ndiki 3 mara 3 inaweza kuwa bilioni 8. Mara nyingi huwa nakataa kuwepo kwenye group za WhatsApp sababu ya asilimia kubwa ya mpira wamejulia mitandaoni, hawana shibe ya mchezo huu adhimu kabisa. Kwao udhani kila siku Simba itashinda, na kwao ushindi ni lazima upate goli 7 au 5. Kwao ushindi ni mnono tu, hata kama unakutana na wanaume wenzako. Wanabeza huku wakisahau Prisons iliingia top 4 msimu uliopita. Wanabeza huku wakijua Prisons haifungwi kitoto kama Mnyela United. Alafu wanakuja na hoja dhaifu inayopaliliwa na wanazi chai, eti timu imetoka Uturuki wao ishinde moja. Afana leki. Hapo ndio aje anaonekana mtata. Alowaambia tulienda Uturuki kujifunza mpira ni nani? Kule tulienda kempu ya pre-season, ni mazoezi ya mwanzo wa msimu. Wengine walienda Zanzibar kama Prisons na wapo walioenda hadi Mkamba. Kote huko ilikuwa inafuatwa chemistry ya timu toka kwa makocha. Ni lazima mnapoamua kushabikia mchezo huu mjifunze sayansi yake na msijifunze sayansi hii kiwepesi wepesi kama mnajifunza sayansi kimu. Leo tumecheza na timu nzuri na walijiandaa kama tulivyojiandaa sisi, na lazima muelewe mfumo wa kocha au uingii kwa kipindi kifupi, unachukua muda kidogo. Ni wasihi sana wana Simba, soka ni zaidi ya mchezo wa draft au chess ya kina Kasparov au Karpov. Inahitaji shabiki kabla ya kulaumu ajue vitu vingi kidogo kwenye medula yake. Vinginevyo ni kufanya uchale tu. Sina maana tunakataa ushauri, ila huo ushauri unaoendana na taaluma, na kama unajijengea busara ya kupiga kimya, usifuate mkumbo wa mitandaoni. Hayo ndio maneno ya Haji Manara yaliyoandika kwa wale ambao wanaikosoa Simba kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, wakiamini kuwa Simba ilistahili kupata ushindi wa juu zaidi ya huo.